Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tunajua vizuri kwamba Rais William Ruto aliweza kutumia viongozi wa kidini au makanisa kuweza kupata kura mwaka 2022, lakini mtazamaji, mambo yanaonekana kuwa tofauti sana, ambapo viongozi wa kidini wameendelea na vita dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo viongozi wa kidini wakiwa maaskofu, akiwemo yule ambaye ni askofu wa kanisa la Kianglikana, namzungumzia Askofu Jackson Ole Sapit, ameweza kujitokeza na kuweza kushambulia serikali ya Rais William Ruto, na ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni gavana wa Bungoma, namzungumzia Mheshimiwa Ken Lusaka, alikuwa anahudhuria ibada ya kanisa na ambapo alikuwa anatoa shilingi milioni 5 ambazo alikuwa amepewa na Rais William Ruto kuweza kutoa kwenye mradi wa kanisa kule maeneo ya Bungoma. Lakini sasa yule ambaye ni Askofu Jackson Ole Sapit ameweza kuamuru wale ambao ni maaskofu wa kanisa hilo waweze kurejesha pesa hizo ambazo ziliweza kutolewa na Rais William Ruto, na ambapo yule ambaye ni gavana wa Bungoma, anamzungumzia Mheshimiwa Ken Lusaka, alikuwa anapeana pesa hizo akisema kwamba zimeweza kutoka kwa Rais William Ruto. Lakini sasa viongozi wa kidini akiwemo Askofu Jackson Ole Sapit wamefunguka na kuweka wazi kwamba sasa hawataki tena kuchukua pesa za serikali ya Rais William Ruto, ambapo Askofu Jackson Ole Sapit anasema kwamba pesa hizo ni pesa za wizi na kwa hivyo hakuna haja pesa za wizi ziweze kupewa ama kupelekwa kwa viongozi wa kidini. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa huenda Rais William Ruto akapata mtihani mgumu sana mwaka 2027, ambapo safari hii itakuwa vigumu sana kwa Ruto kuweza kushawishi viongozi wa kidini, viongozi wa kidini kuweza kuwashawishi wale ambao ni waumini kuweza kumpigia kura mwaka wa 2027. Kwa maoni yako tunafikiria kwamba je, viongozi wa kidini wamechukua mkondo mzuri wakati ambapo wanakataa kuchukua pesa za wanasiasa?